Tunataka kutoka kwenye mifumo ile ya kianalojia ya kusajili kwa kutumia makaratasi. Ndio maana katika Nane Nane hii tunaitumia kama jukwaa kuwaelimisha Watanzania kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ukitaka kibali cha kusafirisha mazao ya mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo na aina zingine za mazao ya mifugo, sasa unaweza ukaingia tu kwenye mtandao ukaomba kibali, ukajaza fomu zinazotakiwa, alafu baada ya hapo unawasilisha, na walioko ofisini wataalamu wetu wanakushughulikia kwa muda mfupi sana, na unapata kibali chako bila matatizo yoyote. Kwa nini tunataka kufanya hivyo? Tunataka kufanya hivyo kwa sababu kwanza tupunguze muda wa wadau wetu kutumia kujaza makaratasi, lakini pia tupunguze gharama za kwao kusafiri mpaka kwenye ofisi zetu ili kwenda kujaza hayo makaratasi. Lakini tatu, tunataka kuondoa ukiritimba ambao unawekwa. Mara unakuta mtu ameenda kunywa chai, kwa hiyo msubiri mpaka atakaporudi, au ameenda lunch, msubiri mpaka arudi. Kwa hiyo tumeanzisha mfumo tunaoita MIMIS. Maana yake ni Mifugo Integrated Management Information System. Kwa utaratibu huu utawawezesha wadau wa mifugo wa mazao ya uvuvi na mazao mengine kufanya shughuli zao kwa haraka, kuingia kwenye mtandao akafanya, akaomba kibali cha kusafirisha, akaomba chochote, basi atapata kwa urahisi kabisa. Lakini pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumekuja na teknolojia mpya itakayowezesha wadau wetu kupima maziwa yetu ubora wake kwa urahisi zaidi, na hii na yenyewe iko kwenye mifumo. Kwa hiyo kuna kibali unachotakiwa kupewa ili ionekane maziwa yako ni bora. Lakini pia tumekuja na mifumo mingine rahisi kama wizara katika kutambua vifaranga wa samaki wa jinsia ile moja, yani unisex, ambayo itamsaidia mfugaji kuchagua aina gani ya samaki afuge. Teknolojia hii ni mpya na ipo kwenye mabanda yetu mtakapopita ili kuiangalia. Lakini pia tumekuja pia na teknolojia zingine mpya za namna ya ukaushaji wa dagaa kwa njia ya jua. Tumekuja na namna ya iliyo bora ya kuongeza thamani ya mazao yetu ya uvuvi.